Nasaha 24 TV.
ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة.
Hapa sifa ya Allah anapenda kuombwa, na sifa ya waja wema wanapenda kuomba. Asiyeomba maana yake amejitosheleza. Na ni nani katika binadamu aliyejitosheleza? Ukiwa na mali huna afya, ukiwa na afya huna maokoto, ukiwa na nguvu, yani vyovyote utakavyokuwa una mapungufu tu. Huwezi kupata vyote wala kupewa vyote. Leo tumeswali na mtu mgeni hapa kabisa, swali na fadilata Sheikh, Sheikh kutoka Ruiwa. Sheikh nani bwana? Sheikh Ahmad nani? Ahmad Shaban. Karibu sana Mbeya mjini. Huyu bwana pamoja na tatizo lake la kunyimwa uoni wa macho, maana hapa alipo sisi ndo tunayemuona, yeye hatuoni, anasikia sauti tu. Amenyimwa macho ya kuona. Kwa hiyo hata msikiti wa Isanga haujui, yani anaona tu feni zinazunguka hapo sasa tumekaa, haujui toka umejengwa huu, haujui. Lakini hajawahi kuacha kufanya ibada, hajawahi kuacha tarawih. Sio mwezi wa Ramadhani tu, hajawahi kuacha ibada yoyote ya miezi yoyote unayojua wewe. Sio swala za mchana, swala ya alfajiri haoni, na hakuna anayemshika mkono kwenda msikitini, anakwenda mwenyewe, tena vijijini huko. Wewe na macho yako na tochi unayo, na bado mtu kutekeleza ibada atekeleze. Hivi itakuwaje siku ya Kiyama? Itakuwaje siku ya Kiyama atakapoletwa Bwana Hamadi ambaye ni kipofu na wewe mwenye macho, alafu mwambie simameni hapa, wewe mwenye kipofu ulienda msikitini kuswali na macho ukiwa huna, unapapasa njia ndio hii, mara uingie kwenye shimo uanguke kidogo, uinuke, ujipunguse, uende mpaka msikitini, go and return. Alafu wewe mwenye macho umeyafumba macho, umelala usingizi fofofo, unaamka saa 3 asubuhi. Is it correct kwamba mizani itabalance? Unategemea kwamba haki ikitendeka kwa uadilifu wa Allah itakuwaje? Nani atakayependelewa, atakayepewa haki? Na wewe utakuwa na utetezi gani mbele ya Allah? Tuyatumie macho yetu vizuri haya. Allah atufanyie wepesi.